Sheffield kamtungua Everton pale pale vizuri.
Sio mchezo kweli. Sawa bwana, tuangalie mengine ya kimichezo bwana. Roy Hodgson rasmi anaondoka Crystal Palace mwishoni mwa msimu huu na Frank Lampard ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba yake. Bwana Roy Hodgson ana miaka 73, umri wa miaka 73. Sasa nafikiri umefika wakati ameamua kupumzika na kukaa pembeni.
Ametumika sana ise.
Bwana, itakuwa ni chaguo sahihi kwa Lampard kukichukua kikosi hiki.
Yeah, I think kuna maneno aliwahi kuyaongea Jorginho. Ni maneno ambayo ya ukweli, lakini nafikiri kuyaongea public nayo hadharani, nafikiri yani haikuwa kwangu mimi, yani haikukaa sawa. Alimpasua kweli Frank, unajua eh? Alimwambia Frank hakustahili kuwa kocha wa Chelsea. Kuna madarasa aliyaskip, aliyaruka kabla ya kutua Chelsea. Kwa of course unaweza ukasema unajua sio kila Pep mmoja basi utakutana na kina Frank, kina Arteta, kina nani wengi wengi. Watu wanaamini kwa sababu Pep naye akufundisha timu nyingine zaidi ya Barca B, alafu akaenda kuichukua Barca yenyewe ile, alafu akafanya vizuri, wanaamini kila kocha itakuwa hivyo. Watu wanatofautiana, ndio maana yule Guardiola huyu jina lake Lampard, majina tofauti, huyu Nasri, mi George. Kwa hiyo kila mtu ana utaalamu wake, kila mtu pia ana kismati chake, kila mtu ana uwezo wake. Kwa nafikiri Lampard pia yes alipitia Derby County lakini hakukaa muda mrefu sana. Kwa alihitaji tena hivyo. Uzuri kwake nafasi imejitokeza tena mapema. Atapewa au vipi sijui, kwa sababu labda Palace wanaweza kuwa na idea ya kocha mwingine, labda Marco Silva ambaye aliwahi kufundisha Hull City pamoja na Everton.
Yeah.
Labda anaweza kawashawishi Brighton, tunamtaka Graham Potter. Yaani huwezi jua, ila Lampard kwa sasa hivi inaonekana ndio yupo kiti cha dereva, yeye ndo anaongoza zile mbio za kuwa kocha.